Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
اللهم يا حنان يا منان، اللهم أعز المسلمين والمسلمات وذل الشرك والمشركين وعلى آله واختم لنا بسعادتك لك يا أرحم الراحمين.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا صعد الخطيب على المنبر يخطب فلم يتكلم منكم أحد الناس، ومن يتكلم فقد لغى، ومن لغى فلا إجماع له. واستمعوا واعتبروا رحمكم الله.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nura thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Huwa alladhi khalaqakum min tinin thumma qada ajala wa ajalun musamman 'indahu thumma antum tamtarun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli wa kafa billahi shahida. Amma ba'd, ayyuha al-ikhwatu al-amajid, usikum wa nafsi awwalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Yaqulu Maulana fi al-Qur'an al-Karim: ya ayyuha alladhina amanu isbiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Ndugu zangu katika imani, ninakuhusieni baada ya kuihusia nafsi yangu juu ya suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa watiifu kwake. Allah ametuhusia katika Qur'ani, katika sura ya 3 aya yake ya mwisho ya 200, anasema: ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, isbiru, kuweni na subira. Subira inatakiwa iwe ni pambo katika maisha yetu, iwe ni sehemu ya tabia yetu, ichukue nafasi kubwa katika umri tutakaoishi katika hii dunia, kwa sababu maisha yana misukosuko mingi, na ndiyo lengo la kuletwa kwetu hapa duniani. Tumeletwa kwa ajili ya mtihani, na mtihani huwa hauwe mwepesi, hauwe rahisi, unahitaji uvumilivu. Kwa hiyo katuhusia kwa kusema isbiru, kuweni na subira, jipambeni na sifa ya subira. Wasabiru, alafu hii subira isiwe ni jambo la mtu binafsi akipenda au akiweza. Sabiru maana yake fanyeni juhudi ya pamoja kuhamasishana kwenye hili jambo la subira, muwe mnahimizana, muliwekee utaratibu wa kusimamiana kwenye suala la subira. Warabitu, arribatu ni ulinzi. Nyinyi mna maadui wengi, kwa hivyo mnapaswa kutengeneza utaratibu wa kujilinda dhidi ya maadui zenu. Maadui wa Uislamu ni mashaitani wa kibinadamu na wa kijini. Wao hawalali katika lengo la kuipotosha haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wale walio upande wa haki na wanaoipenda haki wanatakiwa wawe wamejidhatiti vizuri sana kuilinda ile haki ibakie na kuiendeleza Warithishane vizazi na vizazi. Ni mambo matatu ambayo Allah ametuhusia kwenye aya hii ya 200 sura ya 3, na aya ikamalizia kwa kusema la'allakum tuflihun. Mkiwa na subira mkaifanya ni jambo muhimu katika jamii yenu, mkahamasishana subira na mkatengeneza utaratibu wa kujilinda kwa sababu mna maadui, hii itakuwa ndo sababu ya kufanikiwa kwenu. La'allakum tuflihun, ili mpate kufanikiwa. Ndugu zangu katika imani, aya hii iko wazi maelezo yake, si katika zile aya zinazoutatanishi zinazohitaji fani kueleweka. Ni aya ambayo imezungumzwa kwa lugha ya wazi na inafahamika, kwa sababu dini ingawaje inatoka kwa Allah aliyeumba. Angalia misukosuko walioipata wale mitume ambao wamekuja kuifikisha na kuisimamia dini. Wanawachuoni wanasema inna ashadda nnasi balaan al-anbiya'u. Katika maisha ya dunia hii watu waliopata mitihani migumu ni mitume. Thumma al-amthal fal-amthal, halafu wale wanaojifananisha na mitume, yani wanaoyaigiza, wanaoyafuata na kuyatekeleza maagizo yao. Kadiri ukawa uko kwenye istikama, ndo maisha kwako wewe yanakuwa na misukosuko mingi. Kwa hiyo kwa kuwa maisha yako kwa ujumla yana misukosuko, hapana budi uhusiwe mambo kama haya. Subira ni jambo la awali, uwe na uvumilivu. Halafu subira isiwe ni jambo la mtu mmoja mmoja akipenda, liwe ni jambo la umma, lihamasishwe. Na mwisho arribat, tumeambiwa tujilinde, kwa sababu tusipojilinda wale ambao hawautaki Uislamu watafanikiwa kuutowesha kwa muda mfupi. Lakini kitu kinachotakiwa kupigwa vita, kama kina wenyewe wanakipenda, wanakifia uchungu, lazima watakilinda kwa gharama yoyote. Sasa kama wewe uko nyumbani kwako na familia yako, una adui anasema sitaki yule mtu aishi hapa, nitamchomea moto nyumba yake, akose pa kukaa, akose hichi, nitamharibia mashamba yake, asipate chakula. Na wewe ukalijua hilo, huwezi kukaa kizembe, utakaa kwa kujipanga, ujilinde na maazimio ya adui yako ili asimudu kuyatekeleza. Ibakie nyumba yako, yabakie mashamba yako, ibakie heshima yako. Na dini iko katika mfano kama huo. Ndugu zangu katika imani, tunafahamu historia ya Uislamu haswa kwa miaka 13 ya mwanzo ya utume, wakati mtume alipokuwa Maka kabla ya hijra. Maka aya zimeshuka, hazijateremsha sharia wala hazijaja kuamrisha ibada yoyote. Maka imekuja kujengwa tu akida ya Uislamu na kutambulishwa Mola wa kweli anayestahiki kuabudiwa ni nani kwa hoja na dalili. Maka watu wamefundishwa thakafa, ustaarabu, wanadamu vipi wanaishi, na visa mbalimbali vimesimliwa vya watu waliopita, ili walioko sasa wajifunze kupitia visa hivyo vya zamani. Katika kipindi hiki Maka ilikuwa kusilimu ni jambo lenye gharama kubwa. Anayeamua kwamba nimtambue Muhammad kuwa ni mtume na nitambue kwamba anayestahiki kuabudiwa kwa haki ni Mola mmoja, alikuwa anatakiwa awe ajikaze kwamba ni mwanamume wa kweli. Ukiyakubali haya, umekwenda kinyume na taratibu za watu wa Maka ambao wanaenzi dini ya wazee wao waliopita, wanaenzi mila na dasturi ambazo wamerithi kwa wazee wao. Hawakutaka pale Maka patokee mabadiliko, hata kama yanatoka kwa Mungu. Walipambana kweli kweli kuudhibiti Uislamu pale Maka. Katika kipindi hiki cha miaka 13 yaliwafika ya kuwafika Waislamu wale wenye ujasiri, watu ambao walikuwa ghadhabu zao ziko karibu na wana wepesi wa kulipiza lipiza, walikuwa wanaomba ruhusa kwa Mtume, kwa sababu walifunzwa nidhamu ya kumtii kiongozi. Huwezi ukajichukulia madaraka mikononi ukajiamulia utakavyo. Kwa hiyo watu walikuwa wanakwenda kwa Mtume, Na wanamuomba Mtume, tunadhalilishwa na unatuona tunateseka sana, kuna watu wanapata vilema vya maisha, wengine wanapoteza maisha yao, kwa nini tusijibu mashambulizi? Mtume akawa anawaambia katika kipindi kile cha mwanzo, kufu aidiakum wa aqimu sala, zuieni mikono yenu, musijibu mashambulizi, msichukue hatua, subirini, simamisheni sala, musijibu chochote katika mnayofanyiwa. Wakati wa nyinyi kulipiza bado haujafika. Kwa hiyo watu walikuwa wanaondoka kwa Mtume na huku wana uchungu, kwa nini tunanyanyasika kiasi hichi mjini petu wenyewe, na halafu tunaambiwa tustahamili, tusilipize. Lakini Allah alikuwa anajua alichompangia mtume wake na anajua matokeo yatakayokuja baada yake. Kipindi hiki ambacho watu waliambiwa wasubiri kilikuwa ni kipindi muhimu cha kulea nafsi zao katika imani. Wakajifundisha mambo mengi ambayo yanahitaji wakati watakapokuwa wanaishi kama jamii yenye kujitegemea wanatakiwa waweje. Kwa hiyo zilikuwa zinalelewa nafsi za Waislamu katika kipindi hiki kigumu, huku wanafundishwa mambo ya kimaadili. Lakini wakati ulipofika baada ya hijra, Allah subhanahu wa ta'ala Madina aliwaagiza Waislamu, sasa umefika wakati wa nyinyi kuchukua hatua. Katika sura ya pili aya ya 216, ambayo sura ya pili ilishuka Madina, Allah akawaambia waumini, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum, enyi waumini, mmefaradhishiwa juu yenu vita, hali ya kuwa vita ni jambo linalochukiza, si jambo zuri kwenu, lakini ni faradhi. Kama ilivyo kutiba alaikumus siyamu, mmefaradhishiwa kufunga, ndivyo ilivyokuja kutiba alaikumul qitalu, mmefaradhishiwa kupigana. Sasa kule mwanzo waliambiwa zuieni mikono yenu msijibu chochote, lakini walikuwa wanaandaliwa. Wakati ulipofika wakaletewa agizo, sasa hivi piganeni. Maana ingelikuwa uvumilivu wa waumini kwa kipindi cha miaka 13 uliwafanya wale maadui zao waseme basi inatosha, tumejitahidi lakini haikuwezekana, waachieni na dini yao. Pasingekuwa na haja ya watu kuingiliana maungoni kupigana. Wangebaki wenye dini na dini yao, na walioikataa dini hawakulazimishwa kuingia kwenye dini. Kila mmoja angefanya mambo yake kwa uhuru pasi na kumtaaradhi mwingine. Lakini kwa sababu utaratibu hauko hivyo, huyu adui hayuko tayari kurejea nyuma kwenye dhamira yake, na kila siku anapanga makubwa yenye madhara kwa hasimu wake. Kwa hiyo hapana isipokuwa njia moja tu, na njia moja ni kupambana mpaka ajulikane mshindi. Kwa hiyo kule Madina Allah ndo akawaambia waumini, kutiba alaikumul qitalu, mmefaradhishiwa sasa vita, faradhi. Na faradhi huo ni jambo la lazima, likiachwa wanapata dhambi wanaoliacha na wataadhibiwa baadaye wakirudi kwa Allah. Mmefaradhishiwa vita, wa huwa kurhun lakum, hali ya kuwa ni jambo linalochukiza kwenu, si jambo zuri, lakini ni faradhi. Na kama kuna watu watauliza kwa nini lifaradhishwe jambo baya kama hili lenye maafa, Allah akawapa sababu, akawaambia wa asa an takrahu shay'a, huenda nyinyi kwa akili zenu mkalichukia jambo, wa huwa khairul lakum, kumbe hilo jambo mnalolichukia ndo kheri yenu, kheri yenu yote iko hapo. Wa asa an tuhibbu shay'a, na kinyume chake huenda jambo jingine mkawa mnalipenda, wa huwa sharrul lakum, lakini kumbe kiuhalisia lile mnalolipenda ni shari yenu, shari yenu yote itakuwa iko hapo kwenye mnalolipenda. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Allah ndiye anayejua, ndiye muumba, anajua siri zilizofichikana katika alivyoviumba. Wa antum la ta'lamun, na nyinyi hamjui kitu. Nyinyi huenda lile la kheri ndo mkaliona shari kwa sababu hamjafahamu undani wake.
Na lile la shari nyinyi mkaliona kheri kwa sababu ya vile vinavyovutia nje yake. Sasa kwa sababu nyinyi hamjui, sikilizeni na tekelezeni maagizo ya Allah, kwa sababu wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah ndiye anayejua yenye manufaa na nyinyi. Kwa hiyo kila analokuagizeni ni kheri yenu. Nyinyi hamjui kheri yenu iko wapi, kwa hiyo huenda mkayakimbilia mambo, kumbe ndo shari yenyewe. Mnaweza kukatazwa jambo mkasikitika, kwa nini jambo zuri kama hili limekatazwa? Limekatazwa kwa sababu ni shari kwenu, si zuri, halina faida. Na mkasikitika kwa jengine mliloamrishwa, mbona tunaamrishwa jambo hili gumu, halina faida? Ndiyo, kwa sababu hamjui siri iliyopo kwenye huo ugumu. Hapo ndo kunako kheri yenu. Tekelezeni yale ambayo mnaagizwa. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Allah ndiye anayejua, kwa hiyo msikilizeni. Nyinyi hamjui kitu, hata mkijiona mna akili mmesoma, lakini nyinyi hamjui kitu. Ayuha al-ikhwatu al-amajid, inna Allaha tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Udhina lilladhina yuqataluna biannahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah. Walaula daf'u Allahi an-nasa ba'dahum biba'dhin lahuddimat sawami'u wa biya'un wa salawatun wa masajidu yudhkaru ismullahi fiha kathira wa masajidu yudhkaru fiha ismullahi kathira wala yansuranna Allahu man yansuruhu inna Allaha laqawiyyun aziz. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najata at-taibin. Wa qala al-habibu al-Mustafa sallallahu alayhi wa sallama, albirru la yabla wadh-dhanbu la yunsa wad-dayyanu la yamut, i'mal ma shi'ta kama tadinu tudanu. Wa qala sallallahu alayhi wa sallama, ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli wa kafa billahi shahida. Ayuha al-ikhwatu al-a'izza, yaqulu Maulana fi al-Qur'an al-Karim, udhina lilladhina yuqataluna biannahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kipindi cha miaka 13 ya uvumilivu, shida na mateso, hatimaye Allah aliwaamrisha waumini chini ya uongozi wa mtume wao, sasa umefika wakati wapambane, wajihami, wajilinde dhidi ya uadui ambao kila siku unakuwa. Akawaambia katika sura ya 22, Suratul Hajj, aya ya 39 na 40, udhina lilladhina yuqataluna. Udhina, isharuhusiwa. Mwanzo walikuwa wanaomba, wanaambiwa zuieni mikono yenu msipigane. Wakati muwafaka ulipofika, baada ya kuandaliwa vizuri, Allah akasema udhina lilladhina yuqataluna, wamesharuhusiwa wale ambao kwa muda mrefu wanapigwa vita, wanadhulumiwa. Kwa nini wameidhinishiwa kupambana? Biannahum dhulimu, kwa sababu kwa muda mrefu wamedhulumiwa.
Na hii dhulma sio kwamba imekoma, kuvumilia kwao hakujawa funzo kwa maadui zao, kwamba wajamaa tumewatesa kiasi cha kutosha, hawasikii, basi waachieni. Ndo kwanza wanazidisha mbinu mbadala, mbinu kubwa zaidi. Allah akaona dawa ya hili ni kuwaruhusu wapigane, na katika kupigana huku Allah yuko upande wa waumini, atawasaidia. Wakisaidiwa waumini, wakishinda mapigano, adabu itapatikana, wataishi kwa amani, kwa sababu hii ni kanuni ya kimaumbile. Sote tumeishi maisha ya utoto, tunajua tulivyokuwa tunaenda madrasa au skuli tulipoanza shule ya msingi. Wengine necha yao tangu matumboni mwa mama zao ni wakorofi. Mapenzi yao vile mnatoka skuli au mnaenda skuli ni kupiga na kuonea wadogo. Furaha yake ya kuone unalia, hakutukane, boza hili haliwezi chochote. Wengine wanapenda kuwapiganisha tu wengine, humuwezi yule namuweza, we unamuweza huyu, humuwezi namuweza, atakaye mshinda mwenzie nampa zawadi hii, mnapiganishwa. Sasa wewe ukiwa siku zote kazi yako kupigwa ukalia, unakuwa ni game kwa watu wengine, wana enjoy. Ehe, lile pumbavu hilo lipige konzi, unapigwa. Lakini na wewe ukajipanga, siku moja ukarejesha mapigo, ukampiga yule hasimu wako, ushamfundisha adabu. Siku ya pili atakuwa anakutizama kwa jicho la tahadhari, atajua kumbe huyu jamaa sio wa kawaida, hakunyanyasi tena. Na akitaka kufanya shari atapiga hesabu nyingi na aweke msaada wa ziada kwamba nikishindwa nisaidieni. Ndio inavyokuwa. Ukionewa tu kila siku ukabaki hivyo hivyo, unaweza ukapoteza maisha kwa kule kuonewa, au ukapoteza vingine vingi vya thamani kwa kudhulumiwa. Lakini na wewe ukajipanga kujibu, ile kujibu na ukashinda, kwako wewe inakuwa ni msaada na heshima, utaheshimika. Kwa hiyo ilifika wakati Allah akawaambia waumini, udhina lilladhina yuqataluna, wameruhusiwa sasa wale ambao kwa muda mrefu wanapigwa vita. Kwa nini wameruhusiwa? Biannahum dhulimu, ni kwa sababu wamedhulumiwa. Sasa huwezi kuridhia kudhulumiwa kwa muda mrefu, inafika wakati uresist hiyo dhulma, ujipange kujilinda na hiyo dhulma. Na Allah akasema, wa inna Allaha ala nasrihim laqadirun, hawa wanaodhulumiwa wako chini ya msaada wa Allah. Allah anao uwezo wa kuwanusuru, kawaruhusu na atawanusuru. Kwa hiyo wasiwe na shaka, Allah yuko pamoja na wao. Ikawa hii ni ruhusa, Waislamu wakapambana, na mapambano ya kwanza kabisa ya kuwatoa woga Waislamu ni vile vita vya Badri ambavyo vilifanya ushirikina uje chini na Uislamu ukapanda juu, na washirikina wakawa wamepata funzo kubwa. Sasa wakawa wanajua hatupambani na watu wa kawaida, tunapambana na watu wenye uwezo. Allah akafafanua zaidi kwa kusema ni akina nani hawa wanaodhulumiwa? Alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah, ni wale watu ambao wamefukuzwa wakatolewa kwenye majumba yao, kwenye mji wao wanaoupenda. Kosa lao ni dini tu, ni kusema Mola wetu ni Allah. Kuna watu hawamtambui Allah, wao wamemtambua Allah, kosa ni hilo tu. Kwa nini mnakubali dini mpya? Kwa nini mnamkubali Mungu mmoja, mnawakataa waungu wetu wengi? Sasa ikawa ni mechi ya kuangalia thamani ya miungu. Allah akawaambia wapambane, na yeye yuko upande wa wale wanaomwamini na anao uwezo wa kuwanusuru. Hili ndilo jambo lililojenga heshima na Uislamu. Kuanzia hapo ulikuja juu, ulisonga mbele mpaka ukatamalaki katika thuluthi mbili za dunia. Mpaka leo tunaona taswira ya Uislamu juu ya dunia iko katika hali nzuri, kwa sababu watu walijitolea na wakapambana, wakaueneza Uislamu. Baada ya kufanikiwa kuulinda, walifanikiwa pia kuuendeleza na kuueneza sehemu mbalimbali za dunia. Ni kwa sababu ya subira na halafu sababu ya uthubutu, kama vile ambavyo maagizo kutoka mbinguni yalikuwa yanakuja kuwaelekeza.
Alladhina, hawa waliodhulumiwa ni watu ambao ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah, wametolewa kwenye miji yao pasi na kustahiki kufanyiwa hivyo, kwa sababu ya kusema sisi Mola wetu ni Allah. Walaula, Allah akaendelea katika aya kusema walaula dafu llahi nnasa ba'dahum biba'din, kama si mambo mengi Allah kuyaingilia kati akakinga shari iliyopo baina yao wenyewe kwa wenyewe, lahuddimat sawami'u wa bi'un wa salawatun wa masajidu yudhkaru fiha smullahi kathira. Kama ingelikuwa si Allah kuwa mambo mengine anayadhibiti mwenyewe, hapa duniani pangelikuwa peshavurugika zamani, zingebomolewa nyumba za ibada. Sawamia ni jamu ya neno saumaatun. Saumaa ni nyumba ya kufanyia ibada ya watu wa kitabu, watu wa dini zilizotangulia. Sasa kwa chuki tu ya kidini, basi watu wangelifanyiana shari mpaka hizi sehemu za ibada zikavurugwa. Wametufanyia hivi na sisi tutawafanyia hivi. Kwa hiyo yangelibomoka hayo sawamia. Wabi'an na bi'an pia ni nyumba za ibada za watu wa Nasara ndogo ndogo zisizokuwa rasmi. Wasalawatun, pangelibomolewa na misala. Misala pia ni sehemu za ibada, huwa wanaswali Waislamu kwa uchache wao. Msala inakuwa sio msikiti mkubwa kama hivi unaokusanya watu wengi. Pia watu wangeharibu sehemu kama hizo. Wa masajidu pia wangevuruga misikiti mikubwa yenye mikusanyiko ya watu wengi. Wangebomoa hivi vitu ambavyo yudhkaru fiha smullahi kathira, kwenye misikiti linatajwa kwa wingi jina la Allah. Kama si Allah kudhibiti, maana inawezekana wamekaa maadui wa Uislamu wakawa wanaona shida Uislamu eneo fulani unastawi. Kuna watu pale wanawachuoni wenye elimu wamemudu kufanikiwa kuukuza, kuuendeleza Uislamu. Kwa hiyo pale sisi hatutaki kile kitu kiendelee, tutavuruga. Wangepanga kuteremsha makombora hapa, mawili tu yanaivuruga Unguja nzima, tumekwisha. Kuna watu wanachuki kiasi hicho, lakini mambo mengine hupangwa, ila Allah mwenyewe huwa anayazuia, ndo anachosema. Kama si Allah kuzuia baadhi ya mambo, dunia yenu ingekuwa ishavurugika kwa sababu ya hikdi, shari zilizomo katika nyoyo za watu. Wala yansuranna Allahu man yansuruhu, eleweni Allah siku zote huwa anamnusuru yule aliye upande wake. Kwa hiyo sisi tukiwa upande wa Allah tukainusuru dini yake, na yeye kachukua ahadi atatunusuru, atatulinda. Wala yansuranna Allahu man yansuruhu, Allah siku zote huwa anamnusuru yule anayemnusuru yeye. Yeye Allah hayuko hatarini kwamba kuna maadui watamshambulia. Kumnusuru Allah ni kuyaendeleza yale aliyotuagiza, anataka aone yanaendelezwa hapa. Ana dini yake, sisi tukiitunza hii dini yake tumemnusuru Allah. Kwa hiyo tukimnusuru Allah kwenye yake, na yeye atatunusuru sisi dhidi ya maadui zetu, ambaye pia na yeye ni maadui zake. Inna Allaha laqawiyyun aziz, hakika Allah ni mwenye nguvu na siku zote kwenye vita yeye huwa anaibuka mshindi. Qawiyun, ana nguvu, aziz alghalibu alladhi la yughlab, yeye ni mwenye kushinda na hashindwi hata siku moja. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, jukumu letu la awali na tunu yetu kubwa katika maisha ya hapa duniani ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na dini ni mfumo wa maisha na utaratibu kamili wa maisha yetu ya mpito, ambayo kwayo ndiyo tunapata saada kwenye maisha yajayo ya akhera. Kama mtu anapenda kwenda peponi, awe ni mwenye kufahamu thamani ya dini yake, na dini iwe inaingia kwenye maisha ya kila siku, na si jambo la mtu mmoja. Tunatakiwa tuwe kama umma, tushikane pamoja. Na ndo maana akaagiza katika ile aya ya mwisho ya 200 sura ya 3, katupa kauli ya kwamba yale masala tuyafanye kwa ushirikiano. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, isbiru, hebu kuweni na subira, kila mmoja mmoja awe ni mtu mwenye subira.
Wasabiru, na subira hii muifanye ni jambo la pamoja, kwa umoja wenu husianeni katika kushikamana na jambo la subira. Warabitu, na nyinyi mna uadui, kwa hiyo jilindeni, tengenezeni mfumo wa kujilinda dhidi ya maadui zenu. Wattaqullaha la'allakum tuflihun. Na la nne, ishini maisha ya kumcha Mungu ili mpate kufanikiwa. Hiyo ndo tenda tuliyopewa kwenye maisha yetu haya ya mpito. Tunapaswa kuwa tunahakikisha maisha yetu yanaendana na maagizo hayo ya Allah, kwa sababu humu ndimo kunamo mafanikio yetu. Bila ya kufanya hivyo mafanikio hakuna. Itakuwa sisi na wasiokuwa na dini ni sawa sawa, wanapanga wao mambo, sisi tunawaiga. Kwa hiyo sisi na wao tutakuwa sawa sawa. Allah anataka lazima ionekane tofauti kati ya jamii ya watu waumini na jamii ya watu wasiokuwa waumini, lazima iwepo tofauti. Kwa hiyo tutengeneze juhudi ya maksudi ya kuleta hiyo tofauti baina ya waumini na wasiokuwa waumini, ili yale aliyotukadiria Allah hapa duniani tuyatekeleze, kwayo ndo tutapata saada katika maisha yajayo ya akhira. Ayuha alikhwatu lamajid, inna Allaha tabaraka wa taala amarakum biamrin badaa fihi binafsihi wa thanna bilmalaikati almusabbihati biqudsi wa thalatha bikum ayuha almu'minuna min barriyati jinnihi wa insi faqala taala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima al-jalila al-karima yadhkurukum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa aqimis salata inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.